بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1444, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia jina As-Sami' katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال حفظه الله تعالى: وهو اسم تكرر وروده في Quran فيما يقرب من 50 موضعا. جينا لا الله سبحانه وتعالى السميع ni jina limekariri kutajwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala karibia sehemu 50 katika Quran. منها قوله تعالى: قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. وقوله تعالى: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وقوله تعالى: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. الشاهد hili jina la Sami' limetajwa karibia sehemu 50 katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ni jina ambalo limethubutu katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kadhalika katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. والسميع هو الذي يسمع جميع الأصوات على اختلاف اللغات وتفنن الحاجات. السميع معنى yake هو الذي يسمع جميع الأصوات, ni yule anayesikia sauti zote, ala ikhtilafi اللغات, kwa lugha hizi zilizotofautiana, hawazungumza lugha hii, hawazungumza lugha nyingine, sauti zote hizi azisikia. Watafannun alhajat, yani bimaana hata kila mmoja akiwa na haja tofauti na mwingine, Allah subhanahu wa ta'ala ajua kila mmoja kile anachokitaka, kile anachokihitajia. Wakati anapomuomba, kwa mfano yule anayezungumza Kiswahili na akamuomba mwingine anayezungumza Kiarabu, na akamuomba mwingine anayezungumza Kiingereza, na akamuomba mwingine anayezungumza Kichina, hizi sauti zote ambazo wakhtalifiana lugha zao na haja zao, Allah subhanahu wa ta'ala yuwazijua. Ndio maana as-sami'. Qad istawa fi sam'ihi sirru al-qawli wa jahruhu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna tofauti baina ya yule anayezungumza kwa siri na anayezungumza kwa dhahiri. Wote Allah subhanahu wa ta'ala awajua wanachokisema. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi, ni sawa anayeficha kauli yake kati yenu na anayedhihirisha. Waman huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar, na anayejificha. Kiswahili sanifu pia sema kujibanza, lakini ukitumia Kiswahili hicho waweza kuonekana kama cha mtaani hivi, lakini sawa sawa. Yule anayejificha, anayejibanza usiku akawa afanya mambo yake, aona kuwa haonekani, Allah subhanahu wa ta'ala amuona. Au yule anayetembea wazi na kuyafanya yake mchana kweupe, hakuna tofauti. Wote hawa Allah subhanahu wa ta'ala awasikia yale wanaoyafanya. Wasi'a sam'uhu al-aswat, wasi'a sam'uhu al-aswat kullaha. Sauti yake Allah, kusikia kwake Allah subhanahu wa ta'ala kumeenea sauti zote. Hakuna sauti ambayo yatoka nje ya kusikiliwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Fala takhtalifu alayhi al-aswat wala tashtabih. Hizi sauti hata zikatoka wingi wa kiasi gani hazimtatizi Allah subhanahu wa ta'ala, bali kila mmoja ajua sauti yake. Wala yashghaluhu minha sam'un an sam'in, wala hashughulishwi Allah subhanahu wa ta'ala kumsikiliza mmoja na mwingine. Binadamu ana upungufu, akimsikiliza mmoja akizungumza na pili, bwana hebu nyamazeni mmoja mmoja bwana, sio sababu kiumbe una matatizo au kukamilika. Allah subhanahu wa ta'ala haimtatizi yeye wala hashughulishwi na kumsikiliza mmoja pasi na mwingine. Wala yughlituhu tanawwu almasail, wala hachanganyikiwi akakosea kwa kuwa kila mmoja aomba kitu tofauti na mwingine. Bimaana waliyadhu billah, yani huyu akaomba hiki akapewa cha yule na yule akapewa cha huyu. Ajua kila mmoja anachokitaka akampa kile anachokihitajia. Qala wala yubrimuhu kathratul asailin, kwa hata wakiwa wengi wale wenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala hachanganyikiwi, ajua kila mmoja kile anachokitaka akampa kila mmoja kile alichokiomba. روى الإمام أحمد وغيره عن عائشة رضي الله عنها قالت، عائشة رضي الله عنها سيما: الحمد لله الذي وسع سمعه الأصوات. أمحميدي الله سبحانه وتعالى kuwa kusikia kwake kumeenea sauti zote, bimaana asikia kila kitu. Kwa nini Aisha radhiallahu anha alisema maneno haya? Sikiliza hapa, sema: laqad ja'at almujadilatu ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam tukallimuhu, alikuja yule mwanamke aliyejadiliana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akazungumza na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ana fi nahiyati albayti ma asma'u ma taqul, na mimi niko pembeni mwa nyumba simsikii wasema nini. Na kuna riwaya kuwa baina yake kulikuwa na ukuta tu, na Aisha asema nasikia maneno mengine mengine sisikii. Kuna mwanamke wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ndio sababu nuzul ya qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Mume wake alimwambia, wewe kwangu mimi maungo yako ni kama maungo ya mamangu. Na hili neno laitwa adh-dhihar, walikuwa wakilisema wakati wa jahilia. Yule mwanamke hawi mke wake na wala hawi ni mtalaka, kwa hivyo tabqa kalmuallaqa, yobakia katikati, la yeye hamkaribii si mke wake wala hamwachi kuwa si, yani zote mbili. Kwa hivyo yuko katikati yule mwanamke. Sasa huyu mama ameambiwa na mume wake maneno haya, hajijui yeye hukumu yake sasa ni nini, kuwa nshaachika ama bado mimi ni mke wake. Na nikiwa ni mke wake na yashasema yale maneno wakati wa jahilia walikuwa hamkaribii mke kama yule. Sasa mimi ni nani ya Rasulullah? Ikawa azungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam huku alalamika kuhusu watoto, sababu amezaa naye yule mume watoto kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui jawabu lake, sababu haijateremka hii hukumu. Kwa akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam hamjibu kwa kile anachosema. Mtume sallallahu alaihi wasallam hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake, in huwa illa wahyun yuha, mpaka ateremshe wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kuwa ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amwambia ittabi' ma yuha ilayka, wewe fuata kile ulichoteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hili jambo lilikuwa halijateremshwa, hajapata ufumbuzi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa huyu mama kila saa yukariri lile jambo lake. فأنزل الله عز وجل، الله سبحانه وتعالى كترمش: قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها. الله amekushasikia usemi wa huyo mwanamke anayejadiliana na wewe juu ya mume wake.
Juu ya mumewe. Wallahu yasma'u tahawurakuma. Hapa sasa, na Allah subhanahu wa ta'ala amsikia huyo mama na akusikia wewe, asikie yale majibizano baina yenu wewe na huyo mama. Kisha akasema inna Allaha sami'un basir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia mwenye kuona. Sa Aisha radhiallahu anha anasema subhanallah, mimi nilikuwa pale na kuna maneno siyasikii. Tizama namna gani Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu akisikia. وفي رواية قالت تبارك الذي وسع سمعه كل شيء, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kumeenea kusikia kwake kila kitu. Qala bal law qama al-jinnu wal-insu kulluhum min awwalihim ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha fi sa'idin wahidin. Kisha hapa akatoa mfano wa ajabu ambao Allah subhanahu wa ta'ala pia ameuzungumza katika kitabu cha katika hadith qudsi. Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza haya maneno katika hadith qudsi. Lau wangesimama majini na watu wote kuanzia wa mwanzo mpaka atakapoirithi Allah subhanahu wa ta'ala ardhi, bimaana watakapoondoka viumbe wote, yule wa mwisho kabisa, wakasimama katika uwanja mmoja, wasaalu Allah jami'an fi lahadhatin wahida, kisha wote hawa wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati mmoja. Nafikiri labda mwenelewa anazungumza kuanzia Adam mpaka wa mwisho atakayezaliwa, jini wa mwanzo mpaka wa mwisho, wakasimama katika uwanja mmoja wote, wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati mmoja wote, kila mmoja ana, kuna watu wana vitu vituko vituko waomba, wallahi alazim. Yani leo kama wataambiwa wewe omba sasa, aweza kuomba huyo huyo omba hiki, huyo omba kile, huyo omba kile, huyo omba kile, kila mmoja ombe chake. Qala wa kullun arada hajatahu, kila mmoja akaeka haja yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mimi nataka hiki, nataka hiki. Wa kullun tahaddatha bilahjatihi wa lughatihi, na kila mmoja akazungumza kwa lahaja ya kikwao, kwa lugha yake. La sami'ahum ajma'in duna an yakhtalita alayhi sawtun bi sawtin au lughatun bi lughatin au hajatun bi hajatin. Allah subhanahu wa ta'ala atawasikia wote bila ya kuchanganyikiwa na sauti moja juu ya nyingine, au lugha moja na nyingine, au haja ya mmoja na mwingine. Na ndiyo maana hapa wakahukumiwa wanaomba maiti kuwa ni washirikina. Katika shirki wanaoifanya wamemshirikisha yule maiti na Allah katika kusikia huku, kwa sababu wale wanaomuomba Ahmad al-Badawi kwa mfano waitakidi kuwa walioko Misri yuwasikia, walioko Kenya yuwasikia, walioko wapi wawasikia, kote wasikia, tena kwa lugha zao tofauti tofauti. Huyo nani sasa? Huyo nani? Huyo Ahmad al-Badawi huyo angelikuwa hai, wacha sasa ankufa, angelikuwa hai mkaja watu wawili mkazungumza kwa pamoja, angemwambia mmoja nyamaza wewe sikusikii, hebu mmoja azungumze. Si umeelewa? Tupeni kali pia tutoeni mawali wasikia sauti zote kwa pamoja. Maana ya jamaa wa ni warongo ajabu. Sasa ukiona asli ya shirki ya hawa wanaoabudu hawa wafu ni katika hii sifa na katika hili jina la As-Samia, kuwa wao wamewapa wale maiti sifa ya As-Samia, kwa sababu wanaomba hata wakawa 20 wao waitakidi kuwa yuwasikilia yule. Kisha useme tuna haja sisi bwana, tuna mahitaji yetu, umpelekee Allah. Idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Maneno nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakukwambia wewe ukitaka kuomba muombe maiti, ameomba kupitia fulani na alan. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Wataka nini zaidi hapo?
Kwa ukiangalia makini utakuta kuwa wale wanaowaomba maiti wale wameshirikisha katika sifa hii, kuwa wamempa yule maiti sifa ya kuweza kusikiliza, amsikia yule shida zake, yule shida zake, yule shida zake, yule shida zake, wakati alipokuwa hai mwenyewe hawezi kusikia hizo. Alafu tena wampelekea shida zako, pengine amekufa na hiyo shida yako uliokuwa nayo. Unaona? Kuna wengine usema, kwa mfano yule mmoja asema samai ni dawa ya maradhi mpaka ukimwi pia. Na yule mwingine atakwambia sijui kaburi fulani ili ni dawa la kadha, lakini wao wakiwa wagonjwa ndio Mombasa hospital, hawaendi kwenye makaburi wao, wakaenda wakala mtanga ule kisha wakapoa. Yeye wala panadoli wala sijui dawa gani wala dawa ili apoe, lakini wenzake waambia nini? Hapa kuna dawa, hapa dawa si uanze wewe bwana. Nyinyi mweza kushangaa, wallahi alazim, kuna mambo ya ajabu. Hadhramaut kule kuna vijiji kila kaburi ni dawa ya ugonjwa fulani, sio fahamu. Ukiumwa na kichwa nenda pale, ukiumwa utafikiri saidalia chemist mfunguliwa ya madawa mbalimbali, na waamini watu wengine wenda pale, akiumwa na kichwa enda kweli pale, amwache yule ambaye asikia kila anayemuomba, potelea mbali, aenda kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala. قال ومن الدلائل على هذا قوله سبحانه في الحديث القدسي. الله سبحانه وتعالى سيما katika hadith قدسي: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني. سبحانك يا رب. الله سبحانه وتعالى سيما لو كما enyi waja wangu, lau kama wa mwanzo wenu mpaka wa mwisho wenu, watu katika nyinyi na majini watasimama katika uwanja mmoja wakaniomba kila mmoja, wa a'taitu kulla insanin mas'alatahu, kisha nikampa kikamilifu kila anayeomba kile anachokiomba vile vile anavyotaka yeye, nikampa kila mmoja anachokiomba. Maana qasa dhalika mimma indi shay'a, isingepunguza katika kile nilichokuwa nacho katika hazina za hivyo vitu wanavyoviomba chochote, illa kama yanqusu almikhyatu idha udkhila albahr, ni kama mfano wa sindano ikiingizwa kwenye bahari kisha ikatolewa hivi, impunguza kitu. Haya maneno ya mwisho haimaanishi kuwa yapungua. Haya maneno ya mwisho kuonyesha kuwa hakuna chochote cha punguzwa kwa kile nitakachowapa hao wote vile wanavyotaka, hakuna chochote kitakachopungua katika ufalme wangu. Sindano itie ndani ya bahari uangalie itatoka nini. We sindano ndogo, nenda kachukue kifuvu ukajaze maji kule uende nayo, ndio chukua nini? Hakuna chochote. Boza, nenda kachukue tanka lile, jaza maji uende, umpunguza nini kwenye bahari? Sembuse kijisindano, tia kwenye glasi yako ya maji ya kunywa, sindano itoe uone itatokana nini. Hakuna chochote yatoka. Yani kuonyesha ukunjufu wa ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa hawa wote hawa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awasikia mmoja mmoja haja yake nini, na ajua kila mmoja anachokitaka, na aweza kumpa kila mmoja kile anachokitaka yeye. Lakini wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Mtu sasa akisema mbona mimi kuna kitu fulani naomba sijapata, wajuaje kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa khairi kuliko hicho ulichokiomba, ama amekuepusha na shari ambayo lau kama hukuomba hicho ulichokiomba ile shari ingekupata? Au wajuaje kuwa amekuwekea kesho akhira wakati wewe ni mhitaji akakupa kile ulichokiomba? Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza haya mambo matatu kwa kila dua anayoiomba mu'min. Imma apewe kile alichokiomba, au apewe kilichokuwa bora kuliko kile, au Allah muepushe na shari ambayo lau kama kuiomba ile dua ile shari ingempata, au amwekee kesho akhira. Masahaba waliposikia maneno haya wakamwambia Rasulullah, idha nukthir, tutaomba sana sisi. Qala Allahu akthar, ombeni bwana, na usiombe kuona mbona mimi ninaomba bwana siitikiwi. Usifikirie hivyo, hapo ndio utopewa unachokitaka.
Sababu umechoka. Wewe jua tu mimi ninavyoomba Allah subhanahu wa ta'ala ni moja katika haya tuliyotaja amenipa. Yawezekana kwa Allah amekupa kitu cha kheri kuliko hiko, wewe hujui. Wakati mwingine binadamu ajisahau. Kwa usiwe wale ambao anaomba baskili Allah akampa gari, asema ki baskili sijaipata. Wewe una macho wewe, bado tu ataka baskili na umpewa gari bwana. Sema alhamdulillah ya akhi, Allah ankupa khairi kuliko ile. وفي الصحيحين عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فكنا إذا علونا كبرنا. وصحابة walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari, na safari zikitajwa za masahaba wa kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam si safari za biashara ba, imma ni safari ya ibada ya haji ama umra ambao ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda, ama safari ya jihad fi sabilillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake ya utume hakuwa na safari isipokuwa moja katika mbili, imma aenda kufanya ibada ya haji na umra kama ilivyokuwa katika hajjatul wadaa, au alikuwa akienda safari za jihad fi sabilillah. Hizi ndio safari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa masahaba wasema tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari, ikawa tukipanda katika sehemu ya juu kabbarna, sababu ni sunna kusema Allahu akbar, lakini wao wakawa watu wa sauti Allahu akbar kwa sauti ya juu, na wakishuka wasema subhanallah kwa sauti ya juu. Faqala irba'u ala anfusikum, ay urfuqu bi anfusikum, jioneni huruma, mko katika safari mapiga kelele na kwa nini? Fa innakum la tad'una asam wala ghaiban, munayemuomba sikiziwi bwana, wala sio kuwa hayupo. Walakin tad'una sami'an basiran qariban, bali mnayemuomba ni mwenye kusikia, mwenye kuona na aliye karibu yenu. وقوله اربعوا على أنفسكم أي يرفقوا بأنفسكم فلا تكلفوها برفع أصواتكم, jioneni huruma, msinyanyue sauti zenu mkao mwapiga kelele katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hawa wasema Allahu akbar. Je, wale wanaokaa kisha wakaanza ho ho, tuambie nini? Tuambie nini? Mtu akiamka asubuhi atembea na tangawizi na sukari. Hii balaa gani jamani? Watu wa majengo tena wengi huku amuku. Mimi nafikiri mambo ya zamani yashaachwa. Kuna muona mmoja mpaka leo, kutoka sisi vijana watoto mpaka leo yuko pale pale. Wengine mpaka vifua vinkuwa mbele wakitembea hivi. Ushaona wengine watembea mikono irudi nyuma, kifua kiko mbele. Nini? Mpaka atembea hivi. Nini jamani? Mpaka leo nyinyi bana. Tena hawa jamaa zetu maskini ndio watumiwa kweli, kwa sababu wana sauti kweli kweli. Wao ndio watumiwa wengi hapo. Wallahi akhi, mambo ya ajabu sana. Haya yashapitwa na wakati, mambo ya kijahilia haya. Wakati watu hawajasoma ndio wayafanya. Khalas jamani, tosha bwana hizi bid'a. Fungueni macho nyinyi. Ikiwa hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wako na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena wasema Allahu akbar, hawakusema ho ho wala nini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, irba'u ala anfusikum, tartibuni jamani, nini? Hakuna eti katika Uislamu tumeambiwa tufanye dhikri ya kumtaja Allah mpaka tujiumize. Hakuna kitu kama hicho. Au mpige kelele. Na hawa wafanya sijui hii si dhikri yao, yani wabweka kama mbwa. Haya mambo ya kubweka na kupiga kelele na kusema kuwa nkukohoa nkuenua sana, hata si kukohoa, hii mpita mipaka sasa. Na watu wafanye. Na kuna mashekhe ambao kazi yao wao kupamba ya mambo, ambao hii ni katika kumtaja Allah. Bali wengine wakafikia kusema kuwa ni tuliwe kuzungumza hapa kuwa ni jina la Allah. Ho ho jina la Allah. Ho ho mpilipili bwana, si jina la Allah. Ho ho mpilipili. Na akili nyinyi. Allah sadaqa al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, idha tasawwafa ar-rajulu fi as-sabah lam ya'ti alayhi adh-dhuhr illa wa huwa ahmaq.
Mtu akiwa msufi asubuhi, kama wewe msufi sikiliza vizuri nakwambia. Al-Imam Shafi akwambia ukiwa msufi asubuhi ikifika dhuhuri ushakuwa mjinga mpumbavu wa mwisho. Baada akasema ma raaitu sufiyan yarhamkallah, ma raaitu sufiyan aqilan qattu, sijaona msufi mwenye akili katu. Na wewe ukitaka kujua uangalie sasa hivi huu mwezi kuna video nyingi wajiibisha wajiweka kwenye dunia, utajua kuwa watu hawana akili. Wewe fikiria hapa kwetu jamaa waimba ati maulidi wali na nyama, wali na nyama, mijitu mizima wali na nyama. Wewe una kuna akili hapa? Salamu alaikum, ndio tukasema salama, hakuna salama hapa. Turudi hapa, kama hamna akili shauri zenu, tushawaambia. Irba'u ala anfusikum, jioneni huruma nafsi zenu, msizikalifishe kwa kunyanyua sauti. Qala waqad ankara Allah subhanahu afwan fa innahu la hajata ila dhalik, hakuna haja ya kunyanyua sauti. Fa inna man tukabbirunahu sami'un basirun yasma'u al-aswat al-khafiyya kama yasma'u al-jahriyya. Hakuna haja ya kunyanyua sauti kwa sababu yule mnayemletea takbira, mnayemkuza Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusikia na kuona, asikia sauti zilizofichika kama vile asikia sauti zilizo wazi. وقد أنكر الله سبحانه ظن من ظن من المشركين أن الله لا يسمع السر والنجوى. Allah subhanahu wa ta'ala akawafanyia inkar na kuwakemea wale waliodhani katika washirikina kuwa Allah hasikii minong'ono na siri zao. Qala Allah ta'ala, au wanadhani kwamba hatusikii siri zao na minong'ono yao? Wapi wapi bwana. Allah subhanahu wa ta'ala sema na wajumbe wetu tena wapo karibu nao, waandika kila wanaoyasema. Kuna malaika wamewekwa na Allah, pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala akusikia, ajua unachokifanya, na akakuwekea na malaika wa kudhibitia amali zako. Kwa kila unachokisema wewe jua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kila unachokisema akisikia vizuri kabisa, iwe ni siri, iwe wazungumza dhahiri, yote haya Allah subhanahu wa ta'ala ayajua. وفي الصحيحين عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال الشركين قال اجتمع عند البيت قرشيان وثقفي أو ثقفيان وقرشي، walikutana katika al-Kaaba wa Quraish wawili na mmoja kutoka Thaqif katika watu wa Taif, au watu wawili wa Taif na mmoja Mquraish. Kathiratun shahmu butunihim qalilatun fiqhu qulubihim, mafuta ya matumbo yao yalikuwa mengi, maana walikuwa mijitumbo. Qalilatun fiqhu qulubihim, na hii sio mutlaqan yani kusimanga mtu akiwa mnono, lakini kwa sababu ya uchache wa ufahamu wa nyoyo zao. Hata wewe pia waweza kuonana na mtu ukazungumza naye bwana akawa hakuelewi, ukamwambia angalia bwana, mtu mkubwa lakini akili yake ndogo. Lakini aweza kuwa mtu mkubwa akili yake iko vizuri, kama alivyopewa ufalme, yani Talut alipopewa ufalme, faqatala Daud Jalut, yule Talut ambaye alimpiga vita Jalut, yule Talut katika sifa ambayo mtume wao aliwasifia nao nini? Kuwa amepewa bastatan fil ilmi wal jism, alikuwa na mwili mkubwa, ana nguvu, na pia alikuwa na ilmu. Lakini hawa sasa wana miili mikubwa lakini akili ndogo, small machine useme. Upstairs hapa mashine yake ndogo, hawana akili. Kwa nini? Wesikiliza mazungumzo yao utaona hao watu wenye akili hao. Qala ahaduhum, mmoja asema, atarauna anna Allah yasma'u ma naqul, hivi wewe waona Allah yuwasikia haya tunazungumza sasa hivi? Qala al-akhar, wa pili akamwambia, yasma'u in jaharna wala yasma'u in akhfayna, atusikia tukisema kwa sauti lakini tukificha ficha chini chini hasikii. Waqala al-akhar, mmoja kidogo akakhtalifiana akamwambia, in kana yasma'u idha jaharna, Fa innahu yasma'u idha akhfayna, lakini ikiwa yuwasikia tukizungumza kwa sauti za juu, basi itakuwa pia tukinong'onezana pia yutusikia kwa sauti ya chini. Faanzala Allahu azza wa jalla, Allah kateremsha hii aya: wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. Kwa hawa hawakutarajia wala hawakudhania kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asikia mengi ya yale wanaoyasema, bali wao walivyodhania ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hayafahamu mengi katika yale waliokuwa wakiyafanya. Hawakutarajia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ashuhudilia yale wanaoyafanya, sababu siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuwa awauliza washirikina, watakuwa wakiapa na kusema wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Allah subhanahu wa ta'ala atafunga midomo yao, nakhtimu ala afwahim, kisha ngozi zao zitazungumza na viungo vyao vitazungumza, vitaeleza yote waliokuwa wakiyafanya. Kisha watafunguliwa midomo, haya semeni, mwasemaje? Hawa mabwana wakawa wazungumza wasema, lima shahidtum alaina, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, waziambia ngozi zao, mbona nyinyi mimi nilikuwa nasema hivi nyinyi musalimike, nyinyi mmekuwa mnitolea ushahidi dhidi yangu mimi mwenyewe. Zile ngozi zitasema antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Na hapa ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum, na hamkuwa nyinyi ni wenye kutarajia na kudhania kuwa masikio yenu, kuona kwenu na ngozi zenu zitakuja kushuhudilia dhidi yenu. Na hili jambo mtu hawezi kujistiri nalo bwana, aiti akajificha ngozi yake sijui yafanya nini na viungo vyake vifanya nini. Kila kitu unachokifanya viungo vyako ndio vinafanya hiyo kazi. Kwa hiyo vyajua kila mlichokifanya vitashuhudilia vile mlivyofanya. Walakin dhanantum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, lakini nyinyi mlidhani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayafahamu wala hayajui mengi katika mliokuwa mkiyafanya. Mmefanya mengi maovu, mlifikiri sijui. وفي هذا السياق المبارك دلالة على أن فساد الاعتقاد فيما يتعلق بصفات الرب وأسمائه يترتب عليه فساد الأعمال وانحلال الدين والوقوع في الهلاك والردى والخسران. Na hapa katika hii siyaq mubaraka kuna dalili ya kuwa mtu asipojua majina ya Allah na sifa zake, huenda ikawa natija yake ni kuharibika vitendo vyake, na yule mtu kuwa muovu katika dini yake, ikawa hana mashiko yoyote katika dini yake, bali akaanguka katika hasara. Angalia hawa, kwa kuwa walikuwa hii sifa ya kusikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala hawaitambui, ikawa ni sababu ya wao kufanya yale maovu waliyofanya. Na hivi ndivyo ilivyo leo, wako katika Uislamu ndugu zetu ambao ukiwanasihi katika yale maovu wanaoyafanya wakwambia inna Allaha ghafurur rahim, eh bwana Allah subhanahu wa ta'ala iwasamee. Sasa kama vile ulivyojua ni ghafurur rahim, ulikuwa utakana ujue ni shadidul iqab. Ona, kwa sababu imepotea katika akili zao na fikra zao kuwa Allah pia ni mwingi wa kuadhibu na adhabu yake ni kali kwa yule anayemuasi, wakaingia kwenye maasi. Na wewe tizama katika sura Ghafir, Allah subhanahu wa ta'ala sema ghafiri dhambi. Ha, naam, ngoja ngoja, kuna watu wanalala hapa. Salama. المهم الله سبحانه وتعالى غافر الذنب قابل التوب شديد العقاب.
Pamoja na kuwa ametaja yuwasamee madhambi, lakini kwa yule atakayeomba nini? Atakayeomba maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pale pale akataja baada ya kuwa ashakuita wewe kutubia, ni kama kukwambia usipotubia jua mimi ni shadid al-iqab, adhabu nikiadhibu, adhabu yangu ni kali mno. Kwa wengi katika watu wakiingia kwenye maasi kwa kutofahamu sifa hizi za Allah subhanahu wa ta'ala, na hawa pia sababu ya wao kuingia katika waliokuwa nayo ni hili jambo la kutoitakidi kisawasawa katika sifa ya kusikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. ولذا قال سبحانه وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين. Basi hiyo dhana yenu mliokuwa mkimdhania Mola wenu imekuangamizeni na mmekuwa miongoni mwa waliokula hasara. Fa in yasbiru fannaru mathwan lahum, wakisubiri moto ndio maskani yao. Wa in yasta'tibu fama hum min almu'tabin, na wakiomba radhi hawakubaliwi, hata wakiomba msamaha kwisha, washatoka duniani. ثم إن السمع المضاف إلى الله ينقسم إلى قسمين. Kisha kule kusikia kuna kunasibishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kumegawanyika vigawanyo viwili. Al-awwal sam'un yata'allaqu bil masmu'at fayakunu ma'nahu idrak as-sawt. Kuna kule kusikia kulikofungamana na vile vinavyosikika. Kwa hapa itakuja maana yake ni kule kudiriki na kusikia zile sauti. Wathani sam'un bimaana al-istijaba, na maana ya pili ya sam' ni kule kumuitikia mja maombi yake. Ay annahu subhanahu yujibu man da'ahu, kuwa Allah yumuitikia anayemuomba. Wa minhu qawluhu inna rabbi lasami'u ad-du'a, hakika Mola wangu ni mwingi wa kujibu maombi. Ndio maana yake hapa, sababu kusikia iwasikia. Sasa hapa itakuja kwa maana nini? Kusikia maombi. Wa qawlu al-musalli sami'a Allahu liman hamida, ay ajaba, amemuitikia Allah yule anayemhimidi. Walaysa al-muradu sam'ahu mujarrad sama'in faqat, na hapa kusikia kwake si maana ya kusikia sauti peke yake, bali ni kuitikia, bimaana aisikie ile sauti na aitikie ile maombi ya mwenye kumuomba. قال والسمع الذي بمعنى إدراك الصوت ينقسم إلى ثلاثة أقسام. Na kusikia kwa maana ya kule kusikia zile sauti kumegawanyika vigawanyo vitatu. Al-awwal ma yuqsadu bihi at-tahdid, kuna kule kusikia Allah na kukutaja lakini malengo ni kumtishia mja wake. Kaqaulihi ta'ala am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, wa qawlihi لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. Na hii hata katika lugha ya kawaida, ukaja wewe kwa mfano mtu akuzungumza vibaya, wamsikia anazungumza, sio msikia yeye, hajui uko nyuma yake, kisha bwana ninakusikia bwana ulichokisema. Maana yake nini? Kuwamtishia kuwa ninakusikia unachokisema, sababu uko pale umesikia. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala amesikia kweli sasa, lakini sasa hapa atoa maneno haya kuwa atoa makamio makali kwa hao waliosema maneno haya. Mayahudi bwana walisema maneno inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya, Allah maskini bwana, sisi ndio matajiri. Hawa watu wajeuri hao. Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan. Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehma zake ameita kile unachokifanya katika khairi kuwa ni kama umempa Allah deni. Si kuwa ile alihitajia, la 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 la, ni kwa rehma zake kuwa kile unachokitoa atakulipa. Wao kwa jeuri wakaanza kusema ikiwa Allah yataka sisi tutoe, maana yake yeye maskini, sisi matajiri. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya bighayri haqq wa naqulu dhuqu 'adhab al-hariq.
Na binadamu bana hughurika bana, subhanallah, aweza kutoka mtu akazungumza maneno ya kufuru ni alafu hakuna lolote yona lampata, aona na afya yake, aona na kila kitu, yaona yuko sawa tu. Kwani kama kweli atanifanya nini? Ndio pale Abu Jahal kweli alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tastati'u anta wala rabbuka an taf'ala bi shay'an, la wewe wala Mola wako hamwezi kunifanya chochote mimi. Mimi ndio na watu wengi huku. Mara tu Abu Jahal yarudi nyuma, hata kuanguka nyuma. Abu Jahal yule. Jamaa mwambie kunani? Asema naona handaki la moto, nimeona mambo ya kutishia. Na hivyo hivyo hakurudi nyuma. Ni Allah subhanahu wa ta'ala kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khati'a falyad'u nadiya. Yeye wajigamba na wale watu wake wale, awaite sanad'u zabaniya, na sisi tutawaita malaika wa motoni, tuone nani ana nguvu. Kamuliwa wewe ukome, usiwa utashikwa nasia hapa kwenye kichwa chako hapo mbele hapo, kama watakavyoingizwa watu wa motoni ndani ya moto wa Jahannam. Yu'rafu almujrimuna bisimahum fayukhadhu bin-nawasi wal-aqdam, watakuwa washikwa hivyo na miguu, kisha wakunjwa, kisha watupwa ndani ya moto wa Jahannam, wal billah, na malaika wale zabania. Ndio Allah akamwambia Mtume, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, usimsikilize huyo, usimtii. Alikuwa akimkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali katika al-Kaaba. Abu Jahal bwana, subhanallah, siku zenda hivi leo kila kizungumzo Abu Jahal azungumzwa kwa maneno mabaya sana. Faida gani yampata kwa kupinga da'wa ya tauhid na kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alikuwa yuwajua ni mkweli? Alhasil, Allah subhanahu wa ta'ala hutumia hii sifa na kuitaja katika siyaqi ya kumtishia yule mja anayemkhalifu kama ilivyo hapa. Athani ma yuqsadu bihi ta'yid, kile kinachotumiwa saa nyingine kukusudia kutilia nguvu, kumtilia nguvu mja wake. Ka kaulihi ta'ala li Musa wa Harun, innani ma'akuma asma'u wa ara, mimi niko pamoja na nyinyi, nasikia na naona mnayofanya. Aslan hata singewaambia hivi, si wasikia na yuwaona, lakini haya awaambia ili kuwatia nguvu Musa na Harun. Arada subhanahu an yuayida Musa wa Haruna bidhikri kaunihi ma'ahuma yasma'u wa yara. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala ametaka kuwatia nguvu Musa na Harun kwa kutaja kuwa yeye yuko pamoja na wao, awasikia na awaona. Athalith ma yuqsadu bihi bayanu al-ihatati, hutaja Allah sifa akakusudia kubainisha kuwa yani ilmu yake na kusikia kwake kumeenea kila kitu. Kaqaulihi qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Kwa Allah yuwasikia yote, hakuna kinachotoka nje ya kusikia kwake. وقد أبطل الله في Quran شرك المشركين بتوجههم إلى أصنام لا تسمع ولا تبصر ولا تغني شيئا. Na Allah amebatilisha katika kitabu chake shirki ya washirikina wanaoelekea kwa masanamu yasiyosikia wala kuona wala kuwafaidisha na chochote. Wabayana subhanahu anna almustahiqa lilibadati huwa Allahu as-sami'u al-basir alladhi lahu kamalu as-sam'i wa kamalu al-basar. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawabainishia anayestahiki ibada ni Allah, mwingi wa kusikia na kuona, aliye na sifa ya ukamilifu wa kusikia na ukamilifu wa kuona. وقد ورد هذا المعنى في مواضع من Quran الكريم. معنى هاي yamekuja katika sehemu kadhaa katika kitabu cha Allah. قال الله تعالى والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayepitisha hukumu yake kwa haki, anachokitaka kitakuwa, na wale wanaoomba pasi na Allah hawawezi kupitisha jambo lolote wala kupitisha amri yoyote. Inna Allaha huwa as-sami'ul basir. Kisha kataja majina haya mawili, mwingi wa kusikia na kuona. Kwa nini wafuate hao wasiokuwa Allah?
وقال تعالى واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إبراهيم alikuwa ni mkweli na ni mtume katika mitume wa Allah. إذ قال لأبيه يا أبتي لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. Ambia babake, kwa nini wewe waabudu kile ambacho hakisikii wala hakioni wala hakikusaidii na chochote, hakikufai na chochote? Sababu alikuwa akiomba masanamu, tena yeye ndo anayatengeza masanamu kisha akiabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم. Hii aya bwana, kama mtu yuisoma hii aya kisha bado aomba maiti kwenye makaburi, akili yake mbovu. Sababu hawa ukiwaambia kuwa nyinyi mwawaomba mwaabudu wale, kwani mimi ninawaswalia? Hii aya sema nini? Innal ladhina tad'una, au mnaowaomba. Na kuna jambo ambalo mimi nilitaja katika darasa, kumbuki ni hapa amani kule masjid. Kuna vitu viwili hawezi mtu wa bid'a kukueleza taarifi yake ni nini. Vitu viwili. Na wewe nenda muulize mtu wa bid'a yoyote duniani akwambie taarifu ya vitu viwili. Taarifu ya bid'a ni nini? Muulize bid'a katika sheria ni nini, akueleze bid'a, definition ya bid'a. Sababu makhurafi hawana definition ya bid'a. Naomba ni kweli. Na wewe kama uamini nenda kaulize. Tafuta shekhe yoyote khurafi, muulize, hebu nieleze definition ya bid'a nini? Kwa sababu akileta definition ya kisheria, yani bimaana maelezo ya kisheria, mambo mingi anayoyafanya yataingia pale ndani. Kwa hiyo hawezi. Na la pili ni ibada. Kama ukisoma katika Kashfu Shubuhat, Al-Imam al-Mujaddid anasema hawa hawajui ibada nini. Wakati waweza kumuuliza mtoto mdogo ma maana al-ibada, akakwambia al-ibada ismun jami'un likulli ma, ama atakanjaribu al-ibada kwa ahli sunna waieleza kuwa ni ismun jami'un, ni jina ambalo limekusanya ndani yake likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda, kila ambacho Allah yakipenda na kukiridhia, min al-aqwali, katika matamshi, wal a'mal, na vitendo, adh-dhahira wal batina, vya wazi kama vile swala, wal batina kama vile tawakkul ala Allah na mengineyo katika ibada za moyo. Hii taarifu ya ibada. Huwezi kusikia taarifu ya ibada kwa khurafi yoyote duniani hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu akileta taarifu ya ibada, kile kitendo cha kuomba maiti kwao itakuwa nini? Ni shirkun akbar. Kwa hivyo aogopa akieleza taarifu ya ibada, kuna mambo anayoyafanya wawapelekea wasiokuwa Allah. Hivi vitu viwili chukua hapo. Hawezi mubtadi' yoyote duniani kueleza maana ya bid'a nini wala maana ya ibada nini. Hivi vitu viwili hawaelezi. Maisha yao watasoma, lakini hivi hawaelezi. Na wewe ulize, kisha ukipata jawabu niletee hapo. Maanake mambo mingi wanaoyafanya yataingia hapa, itakuwa ni mikhalafa, ni makosa wanayofanya. Tayeb, turudi hapa. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, wale mnaoomba pasi na Allah ni viumbe kama nyinyi. Kwani ule maiti unayemwomba si kiumbe kama wewe? Hebu niulize, si kiumbe kama wewe? Allah asema fad'uuhum, andeni mkaombe basi, falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, na wawaitikie maombi yenu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Na hapa sasa kuna kitu hapa wakati mwingine chatokea kuwa Allah amekadiria jambo. Kwa mfano, yule mtu ana biashara fulani ataka kuifanya, Allah ashakadiria kuwa itakuwa, basi enda yeye enda kumuomba maiti, kisha akishamuomba aone ile biashara inkuwa si ile ninaomba, ni Allah ndio alikupa, acha ujinga wewe, huyo maiti atakupa nini? Hii ni qadar Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria. Wewe waambiwa watu wa dalili ya kile unachokifanya, wasema nyanyangu aliomba akapata, ndio dalili hiyo. Wallahi kuna channel moja mshirikina mkubwa sufi khurafi awaita watu katika kuomba maiti. Mmeiona mimi nikiangalia pale kwenye comment, jamaa andika, mimi nilikuwa khalati yangu hana mtoto, akaenda kaomba kwa Ahmad al-Badawi, mwaka wa pili tukapata mtoto.
Kwa hivyo Ahmad al-Badawi ndio alimpa mtoto, si Allah subhanahu wa ta'ala. Sio fahamu. Pengine atasema lakini wajua ile ni katika asbabi ile. Hiyo sababu umeitoa wapi? Kwa sababu sababu lazima iwe ya kisheria. Huwezi kutumia sababu ambazo si za kisheria. Hii si sababu ya kisheria. Bali katika Quran tukisoma hao wanaochukulia maiti na nini asbab ndio wanaitwa washirikina katika Quran, waliposema kuwa ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Hawa tuwaombe, hatutaki wao watupe, sisi tunataka tukaribishe na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maombi yetu tuwapate. Si wale usema sisi watu wa madhambi bwana, tufanye madhambi sisi. Kwani hao hawafanyi madhambi hao? Unawaomba pasi na Allah. Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika hadith qudsi ashakwambia wewe, ya ibn Adam innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Akuita wewe katika kuomba maghfira. Kwa haimaanishi kuwa wali hakosei, bali janna ambayo Allah ameisifu katika sura Al Imran akasema uiddat lilmuttaqin, akasema alladhina yunfiquna fi as-sarra wad-dharra wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kisha akawasifu na sifa gani? Walladhina idha fa'alu fahishatan أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Kumbe kuna watu wanaandaliwa pepo pia wafanya fahisha, lakini watubia. Haimaanishi kuwa ili wewe wali lazima uwe hukosei. Turudi hapa. Alahum arjulun yamshuna biha, au mnawaomba wana miguu watembea nayo. Am lahum aydin yabtishuna biha, au mikono wanaonyosha hii. Am lahum a'yunun yubsiruna biha, am lahum adhanun yasma'una biha. Yule maiti unayemwomba tanzi akimpandia kwenye uso wake hawezi kumuondoa, atakuondoshea matatizo. Qul ud'u shurakaakum thumma kiduni fala tunzirun. وإيمان العبد بأن ربه سميع يورثه حفظا للسانه وصيانة لكلامه ومواظبة على ذكر ربه وشكره. Namja kuamini kuwa Mola wake mlezi ni mwingi wa kusikia, natija yake kuhifadhi ulimi wake na kuchunga maneno yake na kudumu katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru. Walikthari min munajatihi wa sualihi, na ukithirisha kumnongoneza Mola wake, maana kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. ويتوسل إليه بهذا الاسم العظيم أن يحقق رجاءه ويعطيه سؤله. Na tatawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hili jina tukufu ili apate kuhakiki yale matarajio yake na apewe kile anachokiomba. وقد كثر في Quran توسل الأنبياء إلى الله في دعائهم بهذا الاسم. Na ukitizama katika Quran utakuta kuwa mara nyingi dua za mitume wakitawassal kwa Allah kwa jina hili. ومن ذلك قول إبراهيم عليه السلام إن ربي لسميع الدعاء. إبراهيم لتقرب kwa Allah na kutawassal kwa jina hili. وقوله هو وإسماعيل عليهما السلام ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وكجكربيشك الله kwa majina haya mawili السميع العليم. وفي دعاء زكريا أن يرزقه الذرية الصالحة. Katika dua ya Zakaria alipomuomba Allah ampe kizazi chema, qala innaka sami'u du'a. Na hapa kuna faida nzuri sana kwa hawa wanaowaomba mawali wasikilize. Zakaria alikuwa akimlea nani? Maryam. Maryam alayhi salam alikuwa akilelewa na Zakaria. Lakini Zakaria kila akija kwa Maryam akuta kuna nini? Kuna chakula pale ambacho si yeye alimletea, matunda ambayo si wakati wake, si msimu wake, ayaona pale. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab, na mihrab basi maana yake hii sehemu ni sehemu ya ibada. Maana nishaona kuna misikiti wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, alafu kwenye mihrab hii bana jamaa hii ha sio jamaa wa bana.
Ile mihrab katika ile aya haimaanishi mihrab hii tunaswalia hivi kwa mbele, haimaanishi hiyo. Ni sehemu ya ibada inaitwa mihrab. Almuhim, Zakaria kila akiingia kwa Maryam alayhi salam, yuko sehemu yake ya kufanya ibada, wajada indaha rizqa, apata pale kuna chakula. Qala ya Maryam anna laki hadha, wewe watoa wapi vitu? Qalat huwa min indillah. Na kweli alikuwa akiletewa Allah subhanahu wa ta'ala akimletea. Hizi katika karamati al-awliya. Inna Allah yarzuqu man yasha bighairi hisab. Sasa Maryam hapa atakuwa nani? Mtume mawali. Naam, walia, yani katika auliya Allah, sio? Sasa na ni wali tena yuko hai, yuko mbele yake, lakini aya inayofuata sema hunalika daa Zakaria Maryam Rabba. Angalia hapo hapo aliposikia tena huu waliu, tena wali wa kikweli, sio kubahatisha, si wali wa mpapayu, wali wa kikweli. Hapo hapo hunalika daa Zakaria rabbahu, muelewa sio? Akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan, kisha akamalizia innaka sami'ud du'a. Hiyo ndio ilikuwa kikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. وفي دعاء امرأة عمران عندما نذرت ما في بطنها محررة، mke wa Imran alikuwa ameweka nadhiri kuwa mtoto wake atakayemzaa atamweka kwa ajili ya kutumikia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi yake ni kutumikia katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala na kusaidia katika mambo hayo. Alipoomba akasema qalat fataqabbal minni innaka anta as-sami'ul alim. Faajabahum Allah subhanahu ajma'in, Allah kawaitikia wote waliomba. وقد قال تعالى في سياق ذكر دعاء نبيه يوسف عليه السلام أن يصرف عنه كيد النسوة. Na Yusuf alipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuondolee vitimbi vya wale wanawake, fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahun innahu huwa as-sami'ul alim. As-sami'ul. وأمر سبحانه بالاستعاذة به من نزغ الشيطان أو من نزغ الشيطان مذكرا عباده بأنه جل وعلا سميع عليم. Na Allah akaamrisha kujilinda kutokana na uchochezi wa shetani, kisha akawakumbusha waja wake kuwa yeye ni mwingi wa kusikia na mjuzi wa yote. Faqala ta'ala wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'idh billah. Shetani akitaka kufanyia uchochezi wa kukupeleka katika upotofu, basi jilinde na Allah. Innahu huwa as-sami'u al-alim, hakika Allah ni mwingi kusikia, mwingi wa ni mjuzi wa kila kitu. Hayo ni yale yanayofungamana na jina la Allah subhanahu wa ta'ala as-Sami'. Jina linalofuata ambalo tutasoma insha Allah katika halqa itakayofuata Al-Basir, jina la Al-Basir. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.